Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Kabla hatujaanza darasa, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengi wametuhusia dua, wana matatizo, wana shida, wana haja, wana makero, wana dhiki. Mwenyezi Mungu awajalie wagonjwa, Mwenyezi Mungu awape afya, haswa ndugu yetu miskini Hassan, Mwenyezi Mungu amuungeunge. Nimefurahi leo kumuona baada ya siku nyingi, ilikuwa hako, lakini tulikuwa tukimkumbuka. Kadhalika ndugu yangu Ahmad Abrar, mzee wake mzee Hajar, bado yuko ICU, bado hali yake haijakuwa mzuri, Mwenyezi Mungu ampe afya. Na ndugu yangu Said Muhammad maarufu Said Muhammadi wa Mwenye Ali bado yuko ICU, Mwenyezi Mungu pia atamfanyia sahali inshallah, na kila mgonjwa na kila mwenye mgonjwa inshallah Mwenyezi Mungu amfanyie sahali. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana. Tulioko kwenye dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu atupe thabati, na ambao hawajapata neema ya Uislamu Mwenyezi Mungu awaongoze katika dini kama hini. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Darasa tumefika kuelezea usomaji wa Suratul Fatiha, tukaeleza na sharti zake. Baada ya kusoma Suratul Fatiha ni sunna, si lazima. Nikisema si lazima, maana lau ukasoma Suratul Fatiha kisha ukarukuu, swala yako haina tatizo. Ni sunna kwa anayeswali, sawa awe ni imamu, sawa awe ni munfaridi. Nini maana ya munfaridi? Munfaridi ni yule ambaye haswalishi, hafuati. Katika swala watu ni aina tatu: ima uwe imamu waswalisha mwenzako au waswalisha wenzako, au uwe maamuma wamfuata imamu, au uwe ni wewe peke yako hufuati hufuatwi, wewe waitwa munfaridi. Sasa sawa we ni imamu au ni munfaridi, hawa wawili peke yake, maamuma hayumo katika hukumu hini. Ni sunna raka mbili za asubuhi, ni sunna raka mbili za dhuhuri na raka mbili za alasiri na raka mbili za magharibi na raka mbili za isha. Baada ya kusoma Suratul Fatiha asome chochote katika Qur'ani, ni sunna. Lakini narudia tena, ni sunna kwa watu wawili. Tulielezea wenye kuswali ni wangapi? Ni watatu, ima awe imamu au awe maamuma au si imamu si maamuma, yuwaswali peke yake, hafuati hafuatwi. Sasa imamu na munfaridi, maana yake maamuma hayumo. Ni sunna kwenye zile raka mbili za asubuhi na magharibi na isha. Asubuhi, magharibi na isha ni sunna wasome sura baada ya Suratul Fatiha. Kwa yule ambaye kwamba yeye ni munfaridi, kwa yule ambaye kwamba ni maamuma, kwake yeye ni sunna kusoma sura katika swala ya dhuhuri na alasiri peke yake. Kwa nini? Sababu zile swala nyingine atakuwa akimsikiliza imamu kufanya nini? Akisoma. Kwa nini huyu maamuma hatukusema ni sunna swala ya alfajiri? Kwa sababu baada ya kusoma Fatiha ni sunna yeye amsikilize imamu kwa ile sura anayoisoma imamu. Baada ya swala ya magharibi ni sunna amsikilize imamu, kwa sababu imamu baada ya Fatiha atasoma sura. Baada ya swala isha, imamu baada ya Fatiha atasoma sura. Kwa hiyo yeye ni sunna kwenye swala ya dhuhuri na swala ya alasiri, kwa sababu hakuna kumsikia imamu. Yeye na imamu sawa sawa. Imamu atasoma Fatiha kisha asome sura, na yeye atasoma Fatiha kisha asome sura. Ila ikiwa yule maamuma Kwenye hii swala ya alfajiri au swala ya magharibi au swala ya isha, ni kiziwi hasikii. Sasa faida yeye anyamaze ni kwamba yuamsikiliza nani? Imamu. Sasa yeye kiziwi hamsikii imamu, tutamwambia wewe soma Fatiha, soma na sura, manake sura ya imamu hutoisikia, utamsikia imamu yasoma nini ya kwanza. Au si kiziwi lakini hamsikii imamu kwa umbali aliokuwa nao, hakuna spika, ye na imamu wako mbali, imamu yasoma lakini hasikii. Sasa anyamae tu, atafikiria, atajishughulisha kwa kusoma. Hamsikii ima kwa umbali au kalaghat, fujo. Sangine weza kwa msikiti mwingine kumewashwa janareta, humsikii hata imamu, janareta lina nguvu hata kushinda spika. Sasa maamuma hawamsikii imamu. Je, wasikilize janareta? Aa. Anyamaze? Aa. Asome. Sasa huku kusoma hii sura ni sunna. Tumesema kusoma sura ni sunna, lakini kuna mpangilio maalumu, kuna mpangilio maalumu ambao kwamba umewekwa yatakiwa kusomwe. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikisoma katika swala ya dhuhuri, zile raka mbili za mwanzo za dhuhuri alikisoma bi ummil kitabi suratul Fatiha wa surataini wa fi rak'ataini al-akhiraini, na zile raka mbili zilobaki bi fatihatil kitab, akisoma Fatiha peke yake, hasomi sura. Mara nyingine alikisoma, lakini mara nyingi ilikuwa hasomi. Wa yusmi'na al-aya ahyanan wa yutawilu fi rak'ati al-ula ma la yutilu fi thaniya. Mpangilio wa swala, raka ya kwanza ikiwa ni dakika, raka ya pili iwe ni kasorobo dakika, raka ya tatu iwe ni nusu dakika, raka ya nne iwe ni robo dakika. Huu ndio mpangilio wa swala. Ina maana ukiswali raka ya kwanza dakika 5, raka ya pili fanya dakika 4, raka ya tatu fanya dakika 3, raka ya nne fanya dakika 2. Raka ya kwanza yatakiwa iwe ndefu kuliko raka ya pili, ila ikiwa kumethubutu, kumesihi kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam raka ya pili alikisoma sura ndefu kuliko raka ya kwanza, pale utafuata namna hiyo. Kwa mfano, siku ya Ijumaa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam raka ya kwanza alikisoma baada ya Fatiha akisoma sabbihisma rabbikal a'la. Raka ya pili baada ya kusoma Fatiha alikisoma suratul Ghashiya, hal ataka hadithul Ghashiya. Bila shaka ukiangalia sabbihisma rabbikal a'la, suratul a'la ni fupi kuliko suratul Ghashiya. Hii ina maana kwamba raka ya pili huwa ndefu zaidi kuliko raka ya kwanza, lakini wafaa kufanya namna hii kwa sababu lilittibai, kufuata ile sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa ila kawaida raka ya kwanza yatakiwa iwe ndefu kushinda raka ya pili, ila ikiwa imethubutu kihadithi kwamba Mtume raka hii alikisoma sura hii na sura hii ni fupi kushinda ile ya raka ya pili, hapo utafanya kwa kufuata sunna. Mathalan, utakuta sengine imamu raka ya kwanza amesoma suratul Fatiha, kisha akasoma kul a'udhu birabbil falaq, hasa sala magharibi. Raka ya pili akasoma suratul Fatiha, kisha akasoma kul a'udhu birabbin nas. Kul a'udhu birabbin nas ni ndefu kuliko kul a'udhu birabbil falaq. Ina maana raka ya pili itakuwa ndefu kuliko raka ya kwanza. Sasa uzuri raka ya kwanza asome kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq, kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq. Kwa sababu gani? Sababu ya kuifanya hii raka ya kwanza iwe ndefu kuliko raka ya pili. Hii ndiyo sunna, hii ndiyo sunna. Hii hadithi hapa iko kwenye Sahihi al-Bukhari wa Sahihi Muslim. Wayutawilu fi rak'ati al-ula, Mtume alikirefusha katika raka ya kwanza, ma la yutilu fi thaniya, sivyo namna alivyokuwa akirefusha katika raka ya pili. Raka ya pili akirefusha, lakini haiwi ndefu kama raka ya kwanza. Wa hakadha fil asri, na hukumu ni hini hini, alikifanya namna hini kurefusha katika swala alasiri. Wa hakadha fi subhi, muttafaqun alayhi. Hadithi imepokewa na Bukhari na Muslim. Ni sunna katika swala ya asubuhi na swala ya dhuhuri kusoma hii Qur'ani. Ina maelezo. Kuna sura katika Qur'ani zaitwa Tuwalul Mufassali au Tiwalu bidhammi tai au bikasri tai, zote ni sawasawa. Ukitia dhamma te ukasema Tuwalul Mufassali au Tiwalul Mufassali. Ni sunna katika swala ya asubuhi na swala ya adhuhuri usome hizi Tuwalul Mufassal. Ni zipi Tuwalul Mufassal? Tuwalul Mufassal yaanzia kuanzia Suratul Hujurati mpaka mwisho wa Qur'ani. Tukinena mwisho wa Qur'ani, yani mpaka mwisho wa mswahafu Kul a'udhu birabbin nas. Hizi zaitwa Tuwalul Mufassali. Yani sura yoyote kuanzia Suratul Hujurati ni uzuri usome katika imma swala ya alfajiri au swala ya asubuhi. Lakini nirudie, hii tunaozungumza kuwa ni sunna, kuna na umuhimu wa kutunga na environment, waqii, wad'ul hal, kuangalia mazingira ya ule msikiti ulioko wewe. Usijiangalie wewe imamu umekodishwa ni kazi yako nkuswalisha, ukaona nitakwenda wapi, afadhali nsome tu. Kuna wengine wameingia watakana kusafiri. Sifanye mtu akitoka basi lile, maana kuna madereva wengine hata kuswali wao hawana hamu, hawana hamu. Hatosema miskini yuko msikitini, yuwasikia watu waswali. Maana kuna safari nyingine twaziweka sisi wenyewe Waislamu, utaona gari yaondoka mwadhi, watu waswali na gari yaondoka. Hebu sijui watu wale waswali vipi, haswa swala ya alfajiri, haswa swala ya alfajiri. Manake tuseme kama siku hizi saa 11:15 kuadhiniwa, wewe ukenda kwenye ofisi ya basi hakuna sehemu ya kuswali, hakuna sehemu imetengwa hii ya kuswali. Sasa ukasema mimi ni swali nyumbani kisha nikimbilie, ukenda iwa basi ishaondoka. Sijui hawa hawajui kama swala alfajiri huwezi kuiswali kabla ya wakati au ni jeuri, kisha wataka wabarikiwe kwenye kazi zao. Jamanini Waislamu, tumuogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tufanyeni kazi lakini tutunge na mipangilio ya Mwenyezi Mungu. Fanya bidii wewe tajiri, iwe mtu ni yeye mwenyewe hataki kuswali. Wewe fanya kama Waswahili wakwambia, we mtukue punda mpaka mtoni, kunwa maji na kutokunwa si juu yako, lakini wewe umempeleka, umempa nafasi ya kufanya nini? Ya kunwa maji. Asiwe yule dereva akisema mimi nataka kuswali, lakini gari bosi amesema lazima tuondoke time hii, na time hii nikiswali time imefika, nikiondoka sitopata kuswali. Atana nayo kazi hiyo, kazi ambayo kwamba itakukataza kumwabudu Mola wako, kazi gani? Na ndio ukawaona hawabarikiwi mpaka waibe, hawabarikiwi. Na wakiiba Mungu huwapa na matatizo ya kuiba, sababu hawamtungi Mola wao katika ile swala. Kwa hiyo hata kama tutakuelezea mpangilio huu, usiinuke kesho wewe ukasema tumeambiwa swala ya asubuhi tusome kuanzia Suratul Hujurati mpaka sura yoyote, kwamba ni sunna, ndio mpangilio wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikiswali namna hii. La, tunga wale mazingira ya wewe ulioko. Angalia mazingira hapa, wanaoswali sana ni watu ambao hawana haraka ya safari, ni watu si wapita ndia, ni watu maalumu ambao kwamba wanazuoni wanawaita maamumuna mahsuruna radhu bitatwili, ni maamuma ambao maalumu twawajua hapa, hawaji, hakuna watu wageni wageni, wa ila kwamba kama msikiti Shibu hapa saa yote utapata mtu mpya mpya, kwa sababu uko barabarani, uko steji, hufai kuchelewesha. Na angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimlaumu Muadh mpaka Muadh akasema natamani ingekuwa si imamu. Alipompeleka Quba kuswalisha watu, wale jamaa wakaja wakamshtaki, akamwambia ya Rasulullah, Muadh amekuwa hutuswalisha swala ndefu sana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambiaje? Aturidu an takuna fatanan ya Muadh, wewe wataka kufitinisha watu katika dini, wataka watu wachukie dini. Idha amma ahadukum binnasi, Anaposwalisha mmoja wenu kuwaswalisha watu, falyukhaffif, atunge. Kutungana mpaka ndani ya swala. Lakini leo hakuna kutungana, mtu ataweka shughuli yake akuweke atakavyo yeye. La, haitakiwi. Sio umealika watu harusi, shauri yao wameshakuja, kuja ni khiari yao, lakini kutoka ni ruhusa yangu. Haitakiwi namna hiyo. Usiwe thakili. Angalia, idha amma ahadukum binnasi, watu wamekuja ni kwenye ibada, lakini faliyukhaffif. Kwa nini ya Rasulullah tukhafifishe? Kwani swala haifai kuwa ndefu? La, sababu fa inna fihi mudhaifa, kuna walokuja ni wagonjwa, madhaifu, wasaqima, na wagonjwa, walmaridha, wadhal haja. Kuna wengine wamekuja wana haja, wamepita ndia wakasikia mwadhini akaingia, usimuweke hapo, lakini walikuwa wakimbilia jambo fulani. Kuna mwingine hata atamani kama hakukuadhiniwa, yuwaona haya kuupita msikiti, akaona nitapitaje msikiti mimi Muislamu kuadhiniwa, wacha niingie. Lakini akiingia ndani ya swala amekuwa yuajuta saa zote, amekuwa hamalizi huyu, atamani ule imamu aisahau ile sura asomayo. La, usifanye namna hiyo, haitakiwi. Falyukhaffif, akhafifishe. Hii ni swala tumeambiwa tukhafifishe. Je, mambo mengine? Au waambie watu, bwana, mimi nitakuwa na shughuli ya harusi, itachelewa, itakuwa masaa kadhaa, muda kadhaa kadhaa kadhaa. Sio ubtakiri jambo wewe ucreate jambo jipya. Watu wamekuja, huyu ameaga huku kwa mke wake, nenda harusini tu mara moja, nusu saa nitarudi. Akija masaa mawili umemuweka. Siku ya pili ukimwalika mtu, kila mmoja atakwambia tarehe hiyo bwana sitowahi mimi. Sikuwa sitowahi, jambo lako halijiki hata kama la ibada. Falyukhaffif, seme ukisema wewe jambo fulani, uambie wewe hupinga jambo fulani. Hii ni swala tumeamrishwa. Ambia jamanini, fupilizeni, muna hafla sawa ya maulidi, sawa ya samai, sawa sijui ya nini, sawa ya tahfidh alqurani, sawa. Falyukhaffif, tunga, fupiliza, mpendeze mtu siku ya pili aje tena. Hii swala ameambiwa Muadh, aturidu an takuna fatanan. Lakini ukisema leo utaambiwa wewe wapinga kitu gani? Wa idha salla ahadukum wahdahu, Mtume swalla sallam kisha akawaambia mtu akiwa ataswali peke yake, faliyutawil mashaa, refusha utakafu, swali kuanzia baada ya isha mpaka alfajiri. Nani atakuingilia? Si peke yako wewe swali. Na waambiwa alama ya kuwa wewe una ikhlasi ndani ya swala ni wakati ukiswali peke yako swala yako ya ndefu, ukiswalisha watu swala yako ya wasitani. Lakini kuna watu akiingia kibulani, sikizeni nsomavo, lakini akisimama yeye peke yake hakuna msikiao. Allahu akbar, yankuru kama yankuru alghurabu, hudona kama gurabu, pa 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 pa. Remote nini? Yatakiwa wepesi, yatakiwa ukhafifishe. Hatukwambii uende mbio, hatukwambii fanya express, lakini khafifisha, tunga, wapendeze watu, wapende kwenda msikitini. Sio bwana tukiingia kuna watu utawasikia tukiswali pale magharibi bwana tutachelewa. Kwa nini mtachelewa? Wale magharibi yao ndefu. Ya nini kwa mpaka watu wawe watalalamika namna hiyo? Ikiwa ni watu hakuna wanaobadilika, ni wale wale na ushawazoea, system ishakwenda nayo, sawa sawa. Swali hata kwa juzu mbili, hakuna atakayekuuliza. Swali hata kwa mswahafu. Lakini kumejulikana hapa, jamanini, sisi tarawehe tutaswali rakaa 20 kwa juzu mbili, rakaa 20 kwa juzu moja, rakaa 8 kwa juzu 20. Sasa khayari, mmeshaeleza. Atakaye atakuja, kama ajiona hawezi kusimama atakuja na kiti chake, akichoka akae, wengine atakuja na godoro lake, shauri yake, lakini atakuwa ameshajijua hapa mpangilio ni kadhaa. Lakini swala za faradhi zipeleke kwa mpangilio uliowekwa na sharia. Walil asri, hii tumeelezea hukumu ya swala ya asubuhi na dhuhuri. Walil asri wal isha awsatuhu, swala ya alasiri na swala ya isha yataka awsatuhu, ile ni tuwalul mufassal ndefu, hizi ni awsatul mufassal, nayo ni kuanzia amma La, tuwalul mufassal ni Hujurati ila akhirih. Awsatul mufassal ni wadhuha. La, umeelezea makosa. Tuwalul mufassal Hujurat paka Amma, Hujurat paka Amma, kuanzia Hujurat paka Amma, hizi zaitwa tuwalul mufassal. Awsatul mufassal ni kuanzia Amma mpaka wadhuha, Amma mpaka wadhuha. Hizi ndo zatakiwa usome katika swala ya Isha, uangalie ni sura gani. Walil magharibi, swala ya magharibi sunna qusarul mufassal, kuanzia wadhuha kuja chini, ndio uzuri. Anza wadhuha, angalia ni sura gani ushike leo, wadhuha na hii, kesho watini na hii, kesho Iqra na hii, kesho lam yakuni na hii, kesho, yani moja ndefu moja fupi, moja ndefu moja fupi, namna hiyo. Hii ndio mpangilio. Na katika hadithi nyingine asema ma raaitu rajulan ashbaha salatin bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min fulan kana bil Madina, sijaona mtu anaofanana swala kama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtu fulani alikuwa Madina. Qala Suleiman fasallaitu khalfahu fakana yutilu alawlayaini, alikuwa akirefusha zile raka mbili za kwanza min adh-dhuhri, wa yukhaffifu al-akhirataini wa yukhaffifu al-asra, na swala ya alasiri alikifanya fupi. Unajua swala ya alasiri ndio swala fupi katika swala zote. Swala itakiwa iwe ndefu zaidi ni swala ya dhuhuri. Swala ya dhuhuri asli yatakiwa iwe ndefu, lakini kwa sasa huwezi kufanya swala ndefu, sababu wakati wa Mtume swalla sallam ilikuwa hakuna kwenda ofisini. Watu wakishakuja dhuhuri kuswali, kwamba baada ya dhuhuri kila mmoja huwa kwanza ashakula. Wakati wa Mtume watu walikila kisha ndo wakija kuswali. Watu walikila kisha ndo wakija kiswali, wakimaliza kuswali yuksir shwea, enda kulala. Hakuna tena kazi kurudia kukimbilia ofisini wala nini. Lakini sasa wadhi hauturuhusu, watu watakukimbilia makazini, yataka tutunge, tusifanye swala ndefu. Lakini wakati wa Mtume swalla sallam, masahaba watuelezea kwamba wao walikuwa wakenda Baqii, msikiti wa Mtume na Baqii tuseme ni kama hapa na Aswani, ende mtu mpaka Aswani kule, aingi akidhi haja, atawadhe na arudi amkute Mtume bado yuko kwenye raka ya kwanza sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Umeona swala namna ilivyokuwa ndefu. Lakini ni kama hali tulivyoelezea kwamba wakati ilikuwa hakuna wanaojishughulisha na shughuli baada ya swala ya dhuhuri. Kwa hiyo swala ya dhuhuri ilikuwa ndio ndefu, kisha swala ya isha na alfajiri, ya alfajiri kisha ya isha. Lakini swala ya alfajiri kwa madhhabu ya Abi Hanifa kwamba wao yusalluna ma'al atama, madhhabu ya Abi Hanifa wao huswali pamoja, tayari kumeshaanza kutoka mwangaza, mwangaza umeanza, manake wao huchelewesha alfajiri yao, alfajiri huchelewesha na alasiri yao pia huchelewa. Ukivuta jua litakutokea ndani ya swala. Lakini kama sisi uswali pamoja na kiza, waweza ukaivuta kidogo, ukaweza ngaa ukasoma mathalan la uqsimu biyawmil qiyama idha waqa'atil waqi'a, ukasoma katika qad samia Allahu suratul hashri, ukazisoma hizi sura waweza. Lakini ni kama tulivyoelezea, narudia tena, maimamu tutunge, angalia wadhi wa msikiti ulioko wewe. Ikiwa ni msikiti watu ni mutaraddidina, leo huyu kesho huyu, na ni watu ambao kwamba wakimbilia shughuli, usiwatawilishie. Na hukumu ni hini hini kwa mwenye kuswali peke yake. Hii hatumuelezei imamu, hata wewe ikiwa waswali peke yako, sunna ufanye namna hii, sunna ufanye namna hii. Swala ya dhuhuri uirefushe zile raka mbili za kwanza, swala ya alfajiri urefushe, swala ya isha urefushe, swala ya alasiri fupiliza, swala ya magharibi ifupilize. Yaani ya alasiri ndio inakuwa fupi zaidi, kisha ni magharibi, kisha ni isha, kisha ni alfajiri, kisha ni adhuhuri. Na wanawake pia hukumu ni hiyo hiyo. Mwanamke ataswali peke yake nyumbani, manake wanawake Yafaa kuja kuswali jamaa msikitini ikiwa yumanu min alfitna, kutaaminika fitna. Masala ya wanawake kuja msikitini siku zote ni wakati hakuna fitna, lakini ikiwa wanawake watakuja msikitini, ima atafitinika yeye au atawafitini wanaokuja kuswali, ataambiwa bora aswali msikitini nyumbani. Asli mwanamke kuswali nyumbani thawabu ni zaidi kuliko kuswali msikitini. Asli mwanamke yoyote atakaye kuswali nyumbani hupata thawabu zaidi kuliko kuja kuswali msikitini. Pangine yeye husema nikiswali na jamaa napata morali. Sawa, kuja msikitini mwanamke si sunna, ni ruhusa. Tunataka tutofautishe. Mwanamke kuja kuswali jamaa msikitini si sunna, ni ruhusa, ameruhusiwa na sharia, ndo akiwa ataka kuswali, lakini kwa sharti kama alivyonena na Aisha. Na Aisha asema lao wangejua Mtume sallallahu alaihi wasallam waloyazua wanawake baada ya kufa yeye, bado hapo na Aisha uko hai, hao wanawake baada ya Mtume kufa, basi angewakataza tena, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema wazi, musiwakataze wanawake kuja misikitini wakitaka kuja kuswali. Mtume aliweka nasi sarih, hadithi wazi wazi. Lakini na Aisha asema lao Mtume swalla sallam angekuwa hai na akajua wanawake walioyazua baada ya kuondoka yeye, basi angerudi akawaambia, na sasa siwaruhusu tena. Haya, hawa wanawake wakati wa Nana Aisha. Je, hawa wanawake wetu wa siku hizi, na sallallahu salama wa afya. Maana mwanamke hata kama endao kwenye mambo ya kukumbuka akhira atakwenda ndivyo sivyo. Hela mwanamke endao kuzika, endao mazishini, lakini mevaa shuga ambalo kwamba halifai katika sharia. Shuga limembana, shuga lina pambo. Pia mazishini atakaonekana ana shuga zuri. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wewe ndao kwa mahala kwenye kukumbuka akhira wa muasi Mwenyezi Mungu katika kwenda kwako. Usiulize wakiwa ndao kuswali msikitini, huifukiza. He, wewe ndao harusini, wewe ndao kuswali mpaka atoke na mafuta. Sijui wanawake Mwenyezi Mungu amewapa mitihani gani. Mwanamke hafai kutoka akiwa ameipamba, mwanamke hafai kutoka akiwa anukato, yani yuanukia, hafai. Mwanamke kila akiwa hunuka harufu mbaya, hunuka harufu za ng'onda, hunuka harufu za jasho, hunuka harufu za moshi, mbele za wanaume ajinabii ni bora. Mwanamke kwa mumewe, naoge kwa mafuta, hakuna neno. Lakini ataka kutoka asinukie. Lakini leo hata baadhi ya wanaume wapenda kutumia mafuta ya kike, maanake ndio mazuri zaidi kushinda ya kiume. Na wenyewe hutuambia mafuta ya wanaume yatakiwa yawe hunukia, hayaonekani. Mafuta ya kike yataka yawe huonekana, hayana harufu. Yaani ukiangalia kwenye nguo ametia mafuta lakini hana harufu. Mwanamume atakiwa usikie harufu lakini huoni alama. Lakini yao kinyume, hakuna mafuta yanukiao kama ya kike. Na ukiingia dukani ukiuliza ya kiume na ya kike ghali ni yapi, utaambiwa ya kike. He, wanawake hao mafuta. Na ya reti ingekuwa hutumika majumbani, mwenyewe tena ukwambia haya ya nyumbani tu, kutia nyumbani. Hey, hayo siyatezee, hayo mimi siyapaki paka kiwa kuna yambo na yambo. Yaani we mume mafuta uweke wao ni alia ya kina 2000 2000, 3000 3000, lakini harusi uweke wale mafuta ya 30,000, 50,000, 10,000. Kinyume, mambo kinyume. Kwa hiyo mwanamke pia aweza kuja kuswali msikitini, lakini kuswali nyumbani ni bora kuliko kuja kuswali msikitini, kwa maana akiswali nyumbani wapata thawabu zaidi. Unajua kuna mambo sisi tumeyazoea mpaka watu wengine huona ndio sunna au ndio ibada. Mathalan, wanawake kwenda kuzika si sunna, si sunna wanawake kwenda kuzika, yafaa. Tena kuzika kwenyewe, yani kwenda ile nyumba yenyewe kuzika yafaa, lakini si sunna. Wanawake kwenda kuangalia wagonjwa si sunna, yafaa. Mwanamke kwenda kutazii yafaa. Mwanamke kwenda harusini yafaa, lakini si sunna, si sunna. Si kama sisi kwamba ni sunna sisi kwenda kwenye harusi kushajiishana, sababu wewe ukienda utasaidia kuwa shahidi. Yeye akiata lau kaozeshwa wewe na wali na wanawake msikiti tele hawafai kuwa mawali. Kwa hiyo yafaa, lakini si sunna. Na kutokwenda ni bora zaidi, wapata thawabu zaidi.
Kwa hiyo hata mwanamke akiswali peke yake atafuata mfumo hunu hunu tulioelezea. Swala ya adhuhuri iwe ndefu zile raka mbili za kwanza, swala ya magharibi iwe ndefu zile raka mbili za kwanza, swala ya isha iwe ndefu zile raka mbili za kwanza. Manake asome Fatiha kisha asome sura. Na hii kusoma sura ni kwa ajuae. Ikiwa hujui ni haramu kuiponda. Usisikie ni sunna ikawa wewe huzipati, lakini unasema lakini ni sunna. Sunna ni kusoma, sunna sikuzisoma, sikuzigonga gonga. Wengine hata hawazigongi. Wengine sisi Kiswahili kwambia fulani huiponda Qurani, hata haipondi, huiblendi haswa, maana huisoma atakavyo yeye. Chembe chole mmoya alikinena, mimi naipata mno Qurani. Msikia? Umesikia Kiswahili Qurani? Qurani, mwambia ni kweli na wewe hukuruana nayo. Si hiyo hiyo maana kukuruana. Kiswahili kuna kitu, kuna neno hunena kukuruana, hukuruana nayo kweli. Hata kuita haiyui hunena kuruani, hela kuna kuruani. Mkukuruana nayo. Sasa wewe ikiwa huipati Qurani ni haramu kusoma. Wajua haifai kuisoma Qurani makosa makosa, haifai. Sasa ile Suratul Fatiha sitokwambia jitahidi, jitahidi na lazima uifundishe, lakini ikiwa hujui sura, chup, nyamaa. Baada ya kusoma Fatiha ruku, ukimaliza kusoma Suratul Fatiha ruku. Kadhalika imepokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisoma katika swala ya magharibi walmursalati, walmursalati urfa falasifati asfa, akisoma katika swala ya magharibi. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amewahi kusoma katika swala ya magharibi, lakini si ada yake, lakini aliwahi kusoma kwa Suratul Araf. Suratul Araf aliwahi kuisoma katika swala ya magharibi, lakini hii ilikuwa matokeo tu, si sana. Bal utaona kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mathalan kwenye swala ya Idi utaona akisoma Qaf, akisoma Qaf, na Qaf ni sura ambayo kwamba ndani yake ni kutaja mambo ya akhira, mambo ya motoni, siku ya Idi, akiwakumbusha watu akhira, siku ya Idi akiwakumbusha watu akhira. Lakini yeo sisi siku ya Idi mtu ukitaka kumtolea mawaidha ya akhira atakwambia basi Idi yote hii ni bwana wewe hututaia makaburi. La haula. Idi, naam, Idi. Idi watu watakawakumbushwe Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Manake kumekuwa hakuna maasia yanayopatikana kwa wingi kama siku ya Idi, na sallallahu salamata wal afia. Kwa hiyo ni sunna zile rakaa za mbili za kwanza, na hii sunna hii ni hata katika swala za sunna. Mathalan wataka kuswali swala ya Idi, naam, utatunga nidhamu hini hini. Swala ya Idi, swala ya istisqa, kumuomba Mwenyezi Mungu mvua, kadhalika swala ya kushikwa jua, swala ya kushikwa mwezi, utafanya namna hii nini, kisomo ni namna hii nini. Raka mbili hizi utazirefusha, yani raka ya kwanza itakuwa ndefu kuliko raka ya pili. Hii ni sunna katika kila aina ya swala. Sasa baada ya kusoma, tushasoma Suratul Fatiha tumemaliza, baadaye kuna nguzo ambayo kwamba ni kurukuu. Arrukuu ni kurukuu. Kurukuu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani atuambia warka'u wasjudu, irka'u wasjudu, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum. Kurukuu kumethubutu katika Qur'ani na kumethubutu katika hadithi. Hadithi ni hini hini tuifasirio sisi. Thumma rka hatta tatma'inna raki'a, kisha baada ya kusoma Fatiha na kusoma sura rukuu. Nini kurukuu? Rukuu ni kuinama, al-inhina, kuinama ndio maana ya rukuu. Yoyote anayeinama huambiwa amerukuu. Na lengo na madhumuni ya kuinama ni kuonesha unyenyekevu. Na bora wa rukuu ni urukuu moyo wako.
Na moyo wako ukirukuu, ukipata ile ladha ya kurukuu hauinuki tena. Yaani wewe ukujiona ni mnyenyekevu, uwe mnyenyekevu mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sio wewe umerukuu na kibri hapo hapo, hakuna kama wewe. La, maana yake uone kwamba wewe ni mja mdhalilifu. Umeanza kuinama, maadamu umeanza kurukuu, lilobakia ni upomoke, uanguke, umwangukie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo rukuu maana yake ni alhina, lakini malengo ni inhinaun khas, ni kuinama kwa namna maalumu. Si kila kuinama kutaitwa rukuu, ni uiname kwa namna, maana yake wewe utakuwa umesimama, uiname kwa namna utalingana hunu uti wa maungo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akirukuu akiinama, ikawa uti wake wa maungo kasafha, kama ubao, ubao umenyoka. Kuna wengine wakiinama hupinda namna hii katikati ya maungo, kuna na wengine hutoa qaus, ukaona kama wamebendi namna hii. Yataka uwe straight, unyoke sawa sawa. Hata shingo usiinamishe shingo ukaitia ndani, wala usiinue ukaifanya namna hii, iwe sawa sawa namna hii. Na utaweza kufanya namna hiyo ikiwa maa tahamuli bi asabi'i ras, bi asabi'i rijlaika, kuemezea vile vidole vya miguu. Yani wewe wenda kama wataka kuanguka namna hii, lakini shati uwe na stamina. Usipokuwa na stamina waweza kwenda moja kwa moja au kawa mu'tadilul khilqa. Yani yatakiwa uiname bihaithu tanalu rahataihi rukubataihi, kwa namna ambayo kwamba hivi vitanga viwili lau ukiwa maumbile yako ni mu'tadil, itaweza ushike magoti. Kwa maana kuna mtu aweza akainama, kuna mtu aweza akainama, lakini ukimwambia shika magoti ukamwambia bado, tutamwambia bado hujainama sawa sawa. Sijui tuoneshe mfano, nani ako tayari? Ha, simama. Simama basi watu wakuangalie. Mwate simama, usimpige kamera. Ha, inama urukuu. Inuka, inuka, inuka. Wewe inama, lakini mimi inuka mpaka inuka mpaka nikwambie mimi. Ehe, inuka, inuka tena kidogo. Umeona huyu sasa? Huyu ameinama hakuinama? Lakini mikono haifiki hizi, hii rahataini hii haiwezi kushika kwenye magoti. Tutamwambia bado. Nshati ya iname kiasi, lau atataka kushika magoti, hizi zitaka kuishika goti zitashika. Haya, inama. Ehe. Sasa shingo usiinue, unaona sasa hiyo shingo kuinua. Sasa umeona huyu bado uti wake, mgongo wake umefura hapa juu, kwa sababu umeona amelelemea nyuma na yeye atakaende mbele. Inamia mbele. Ehe, ona kila ukiinamia mbele wapata balance, mgongo kuja straight. Ingawa yeye bado hajajua, lakini ona ukiinamia mbele ni namna hiyo. Sasa hii yatakiwa kwenye goti, lakini si lazima. Lao ondosha mikono, inama hivyo hivyo. Lao akarukuu namna hii, umeona alivyorukuu? Lao akarukuu namna hii, swala itakuwa imeswihi. Kule kushika magoti ni sunna tu, tunataka tufahamu. Sio kama mtu ameinama namna hii hakushika magoti, we mambo gani hayo yafanye, ukawa mkali ya taratibu. Huku kuinama namna hii pia ni moja katika kukupa wewe balance. Sasa tujalie huyu amekatwa mikono au zikono zake nzifupi, tumwambie ainame mpaka lakini sisi tumwambia kawaida, si kuna wale watu vijikono vifupi, au sio? Kuna watu Mungu amewaumba mikono mifupi, haufiki kule, hatutamwambia leo inama mpaka tutamwambia ni kiasi ya iname, amechoka ainuka, ngojea hapo hapo. Lakini sasa wewe kweli ukiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya kusufi alikieta tasbihi kwa kiasi cha aya 100, utaweza wewe hata tasbihi 50 hazijafika hapo, ushachoka, ushatoa pumzi. Wajua kila kitu ni kukitia akilini. Niwape kaida, kila kitu kikitia akilini. Si umeona wale wacheza mpira, akili yao kwamba wao raha yao ni kule kucheza mpira, basi hasikii kuchoka. Lakini hela mtu asokuwa na akili ya kucheza mpira, mwambie ende mbio tu bwana, watakunichokesha, watakunitoa maradhi, watakunitoa pafu.
Lakini yule hachoki kwa sababu akili yake iko kwamba yeye aendelee kufanya nini. Na wewe ukiswali akili yako ikiwa wewe kwamba wataka usujudu nusu saa utasujudu nusu saa, wataka urukuu nusu saa utarukuu nusu saa, wataka usimame saa zima. Si uona watu sisi usimama kwenye mambo hata si ya muhimu, wakenda wakasimama kuanzia saa 4 mpaka saa 6 pengine mpaka saa 8, hata hakuna lalamikao magoti umuuma wala nini, sababu akili yake imeshampa yeye leo hataki kuchoka, yeye ataka asimame. Kwa hiyo na wewe ukirukuu kiwa ladha yako wewe sasa uko akili ni akili tu, ni akili tu. Kila kitu kinachohisi ni akili. Akili ndio unayohisi. Wewe nenda hospitali waambiwe nataka kutolewa damu, ukifikiria watu wa sindano utaisikia, lakini wewe hata usifikirie watu wa sindano, eti adhkari, hata kama kuumikwa, wewe fikiria lile jambo ambalo kwamba jambo gani wewe ukivama huhisi. Mimi nikifikiria mke wangu, fikiria mke wako basi utohisi. Mimi nikitaja Mwenyezi Mungu, taja Mwenyezi Mungu, hutohisi kabisa. Akili utaumikwa, mwenye kukumika mpaka akwambie we mwili wako we utumia drugs hata husikii kijembe. Si kwa mwili hausikii, akili yake haisikii, akili yake haiko na wewe, akili yake iko sehemu nyingine, akili yake iko sehemu nyingine, hahisi. Hata yule anayezamia kwingi linaomsaidia ni kwa akili yake hafikiri kwamba yuko ndani ya maji, lakini wewe hela zama, mimi niko ndani ya maji, hapo hapo utatoka. Lakini yeye akizama hafikiri uko kwenye maji, ndio ukamwona meketi tatafuta kamba. Yeye akili yake namna gani ampate ule kamba, hajijui kama yuko ndani ya maji, ndio akaweza kuketi kwa muda mrefu. Akili tu ndio inaofanya kazi. Kwa hiyo huyu kurukuu yatakiwa ainame namna ile, uiname kwa kiasi. Lao ukiwa maumbile yako ni mu'tadilul khilqa. Mu'tadilul khilqa ni vipi? Yani urefu huu wataka mikono saizi gani? Ufupi huu wataka mikono. Manake sengine tujalie mtu mfupi, mtu saizi hii ni apate mikono kama ya huyu, si atashika magoti kabla hajainama, au sio? Tutukue urefu hunu wa mtu saizi kama hii, ni tumpe mikono kama hii, itakuwa mikono yenyewe tayari iko sehemu gani? Iko kwenye magoti. Tutamwambia la, ni ainame kwa lau angekuwa ni mu'tadilul khilqa, zitanga zake zingefika kwenye nini? Magoti yake. Sasa katika wakati wataka kurukuu ni sunna uinue mikono. Na hapa nataka nifahamishe, kuna watu wakati yeye yani yuinua mikono Allahu Akbar, kisha ndo akarukuu. Kuna wengine hurukuu kisha ndo akasema Allahu Akbar. Mwanzo hurukuu kisha ndo akasema Allahu Akbar. Nataka nieleze sunna ni vipi. Sunna, wewe ukimaliza kusoma sasa wataka kurukuu, uinue mikono miwili mpaka isikilie hadhwa mankibeika, yani mkabala wa mabega. Allah huku kisha ndo enda ile Allah ndo huku na wewe waanza kwenda akbar, yani waanza Allah na huku movement yaanza ile akbar, na hizi zimegusa nini? Magoti. Ni sunna kuinua mikono, sio Allahu akbar ndo enda Allah, hii mikono sasa ndo ya kupeleka Allahu akbar. Sunna ni sunna kuinua mikono. Sunna kuinua mikono kama hadithi iliyopokewa na Ibn Umar, sehemu nne. Sehemu nne peke yake ndani ya swala. Kuna watu hujiinulia tu kila mahala, lakini haswa sehemu ya kuinua mikono ni sehemu nne. Mwanzo wakati wa kufunga swala, pale wafunga swala Allahu akbar, na waanza hamza, ukianza kusema a na waanza kuinua Allahu, na wafunga ukimaliza re Allahu akbar. Umeona akbar ile re naitaja na mimi huku nshashika. Sasa katika kuweka, weka hapa, weka hapa, sisi kwetu sunna ni baina ya kitovu na kifua namna hii, lakini tusiwe na zita ukamwona mtu ameshika amefunga hivi, mwingine amefunga hivi, mwingine amefunga hivi, hata akafunga hivi, usiwe ni zita. Hii ni haia, hizi zaitwa haiatu sala, hili ni pambo la swala. Manake iko hadithi Mtume ameswali bila kufunga mikono, Kuna tatizo atakayekuata mikono. Hata imekuja pia alikifanya namna hii pia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pengine soma shika paka ukachoka wewe, hakuna neno, wapata target, sio ukalala tu. Maana wengine mashallah usingizi kwao hauchelewi, hauna mahala, hata ndani ya maji yaweza kalala. Ukiweka mikono namna hii ule tena ukaanza na koronzi, ukaanza na kukoroma. Kwa hiyo sunna ni kuanza ile hamza wa yabda arrafu biibtidai takbir, Allahu akbar, sehemu ya kwanza wakati wa kufunga swala. Sehemu ya pili wakati wataka kurukuu, Allahu akbar, sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ukiinuka katika rukuu, samia Allahu liman hamida, na ile samia Allahu waianza kule kule chini, sio uinuke kisha ndo samia Allahu liman hamida. Anza kule samia Allahu liman hamida, sawa, ndipo mahala pake. Sehemu ya nne, sala ikiwa ni raka tatu au raka nne, ukiinuka kwenye tahiyatu ya kwanza, si umekaa tahiyatu ya kwanza, ukiinuka pale wainuka Allahu akbar, bas bas. Hizi sehemu nne peke yake, hakuna sehemu nyingine za kuinua mikono. Lakini kuna watu kila akiinuka kwenye sijida wao tainua mikono, kila akiinuka kwenye sijida afunga mikono, lakini haibatilishi swala. Lau kainu kila mahala wewe Allahu akbar, haibatilishi, lakini si sunna. Kuna tofauti kubatilisha na kuwa ni sunna, si sunna. Sasa ukirukuu ukatulia pale mahala pake, ni sunna utulie kwa kadiri ya subhanallah, lakini uzuri angalau subhanallah mara tatu, na ni uzuri katika rukuu useme subhana rabbiyal azim, na katika riwaya nyingine atazidisha wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim, riwaya nyingine wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. Sunna mara tatu. Ikiwa waswali peke yako waweza kuongeza mara nne, mara tano, mara sita, mara saba, waweza. Kuna vitu katika swala huwezi kuvirefusha. Sehemu mbili huwezi kuirefusha utakavyo wewe, sehemu nyingine waweza kurefusha utakavyo wewe, ikiwa waswali peke yako. Tufahamiane vizuri. Ikiwa waswali peke yako, tusikize vizuri, kuna sehemu hata ukataka kurefusha hufai. Kuna sehemu refusha utakavyo, hakuna tatizo. Sehemu ambazo hazifai ni mbili peke yake. Ni wakati ukiinuka katika rukuu, samia Allahu liman hamida, kuna limiti yake, huwezi kurefusha utakavyo, ila ikiwa wataka kuleta kunuti na huwa kwenye raka ya mwisho. Manake kunuti waweza kuleta kunuti ya asubuhi, ni sunna kwa madhehebu ya Imam Shafi. Waweza kuleta kunuti katika swala yoyote kwa ajili ya shida, kwa ajili ya haja, swala yoyote waweza. Na uzuri hii kunutul haja wanavuoni wote waikubali. Ajabu kuwa mtu atapinga ya alfajiri kama hatuna shida. Kuna kunuti yaitwa ni kunuti ya haja, kwamba tuna haja fulani. Sasa ifanyeni ile alfajiri basi ni ya haja, au bado watu hawana haja? Hizi zita zilioko Syria si haja yatatuke mambo yale? Dhiki zilioko miini, watu hawapendani, mateja wamezidi, ulanguzi umezidi, si haja hii? Lakini tusigombane kwa ajili ya hiyo. Lakini wanazuoni wote wamekubaliana kuwa kunuti waweza kuleta ya haja kwenye swala yoyote. Sasa wewe waswali peke yako, hufai kurefusha katika samia Allahu liman hamida, katika itidali ile ikiwa kwa ajili ya kunuti. Kadhalika katika julusu baina siddataini, umesujudu mara ya kwanza utakaa usubiri usujudu mara ya pili, hufai kukirefusha hichi kikao. Kina sehemu maalumu tu kimewekwa, tutakuja kukielezea, lakini hakirefushwi. Lakini kingine chochote kwenye kusimama waweza ukasimama utakavyo, kwenye kurukuu, rukuu kwa urefu utakao, rukuu hata saa haina neno. Kwenye kusujudu, sujudu masaa mawili kila sijida haina. Lakini ikiwa waswali peke yako, nakwambia sujudu masaa mawili wewe usilale tu, lakini usujudu, omba omba, soma soma, haina neno. Wewe kwenye sijida soma Allahu ya Allahu ya Allahu, Ya malja alqasidi ya ghauthahu bismillahi wa bihi badina. Soma, haina neno, ete dua utakayo wewe. Lakini i'tidali na julusu baina siddataini haifai kuwa ndefu. Sasa ukisujudu, ukirukuu, utaleta subhana rabbiyal azim wa bihamdihi mara tatu. Ikiwa waswali peke yako waweza tena kuendelea ukaita na dua nyingine. Na ni uzuri kama hadithi iliyoko katika Musnad ya Imamu Ahmad na Sunan ya Nasai na Abi Daudi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akirukuu, fajafa yadaihi wa wadaa yadaihi ala rukubataihi wa farraja baina asabihi. Simama mwanangu, mimi ni mjomba wake, ndio kaona namtumilia amri, kisha humzaa. Simuone mrefu. Shika magoti sasa, ina sujud rukuu. Sasa mikono mwanzo mwanamume ataka aipambanue mikono na mbavu, sawa. Kisha hivi vidole vyataka viwe pembeni mwa magoti. Ewa, maona havinyoki kuwekelea chini. Lakini hii ni sunna tunakwambia, usimuone mwenzako ukamshika. Kuna maana kuna watu kwenye swala, wewe ukifanya jambo la makosa atakushika hapo hapo akurekebishe. Umefahamu? Hivi mwanamke ni kinyume, mwanamke mikono yatakaiambate humu, iambate kwenye sehemu yake ya maziwa namna hii, iambate kwenye mbavu namna hii. Watadhummu almar'atu ba'dhaha ba'dha, mwanamke hujikumbatia, mwanamume hujiachia. Alafu hapa hapa nitanabahishe kitu kimoja kwa wanawake hupatikana sana makosa. Sisi tumesema ni sunna kuinua mikono, si ndio? Hata mwanamke ni sunna kuinua mikono, lakini kuna wanawake wanaoswali na leso na huwa hawakuvaa nguo ndefu, au wamevaa nguo ndefu kama hii kanzu, lakini haikushika hii, iko wazi. Sasa akiinua mikono namna hii, unaona, sababu mwanamke hafai kuonekana mpaka sehemu hii lazima iweko cover, imefinikika. Sasa akiinua mikono Allahu akbar, hii ikionekana swala yake itakwenda na maji. Kwa hiyo mwanamke ahakikisha akiinua mikono, ndio ukaona wengine zile nguo za kuswalia ime itakuwa tight au itakuwa ina kikota hapa kimeingia na hapa, hata akiinua mikono hii hairudi, sababu hii sehemu haifai kuonekana mwanamke. Mwanamke aweza kuswali na t-shirt ya mikono mirefu ile mwaitaje, pullover, ndio pullover, body suit. Haya, aweza kuswali, bora ile body suit isiwe ni shafafu, isiwe ni transparent, haionyeshi mwili, ingawa yasifu mwili yaonekana lina manyama manyama au hana, lakini aweza kuswali nayo. Sasa ikiwa ni nguo fadhfadh, nguo pana pana, ahakikishe akiinua mikono ile nguo haifanyi nini. Maana utaona wanawake wengine huku wewe wainua mikono huku, sasa wewe waswali umekuwa kama wanaume wavao muharisho, huku sujudu, huku rukuu, huku vuta chupi, akivuta chupi fulana upanda yu, akiteremsha fulana chupi ushuka chini. Yani yeye amekuwa na kazi, si angezengea na pini, akitaka kuswali azitie ziambatane. Wallahi vijana wa kiume wamekosa haya. Wakiingia wewe ukiangalia msikiti wanaoswalia vibarobaro wengine, utaona mwanzo mpaka mwisho wote ufa matako onekana. Nini? Kwa kuvaa muharisho. Swala zabatilika. Mtu ndani ya swala huonekana ufa matako, kuna cha swala tena hapo? La. Sasa na mwanamke wakati akiinua mikono watahadhari sana wanawake. Maana yeye huwa uko kwenye nguo. Wengine swali na zile leso. Lakini sasa wakati wa kuinua mikono ile leso itainuka. Ainue mikono mule mule ndani ya leso. Asiinue mikono akaitoa nje ya leso ikiwa hana nguo ndefu ya kufunika mikono. Kadhalika hakikishe mwanamke hafai kuonekana miguu. Miguu haifai kuonekana kabisa, mawili. Avae soksi au avae traki na soksi.
Au lile guo liwe limefunika mpaka tini, ima avae soksi na traki, yani na nguo ya kike, suruali la kike, au lile guo alolivaa hakikisha limefika mpaka tini. Mwanamke kitu ambacho kwamba chafaa kuonekana ni hichi kitanga basi na uso na nyele hakikisha ziko ndani, maanake wengine mashallah nyele zao saa zote kutoka nde. Nyele ikitoka hata moja yamharibia swala. Hatumwambii nenda kwenye kioo angalie, utukue Snapchat sijui kume, usitie wasiwasi, lakini hakikisha wakati wa kuswali hizi nyele zimeingia ndani. Kadhalika kama ana nyele ndefu ahakikisha amefinika vizuri, sio mathalan yuwaswali mara kili hilo buu limeshuka limetokeza nde, itamharibia swala. Hilo kili lako fungua ukaenda harusini, usifungue ukiwa ndani ya swala. Lihakim, lihakikishe yani limefinikika uzuri. Kwa hiyo wakati wa kurukuu mwanamke hujibana, mwanamume akajiatia wazi, na wote wataleta dua ni hiyo hiyo moja, subhana rabbiyal azim mara tatu, na hii ndio adna al-kamali, na ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyokuwa katika Musnad ya Imam Ahmad na Muslim na katika Ahli Sunan kwamba Hudhaifa anena niliswali nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fakana yakulu fi ruku'ihi subhana rabbiyal azim wa fi sujudihi subhana rabbiyal a'la. Baada ya kushakurukuu ni kuitadili, na aweza katika kurukuu kuleta ile dua Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azami wa asabi wa sha'ri wa bashari wa dami wa lahmi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Aweza kuleta hii katika rukuu. Allahumma, hii imepokewa na Sayyidina Ali na hadithi kwenye katika Sahihi Muslim na Tirmidhi. Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azami wa asabi. Na Imam Shafi amezidisha katika hadithi iliyopokewa Imam Bukhari, aliyoipokea Abi Huraira, wa sha'ri wa bashari wa dami wa lahmi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Na hii ziada wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin ni katika Sahihi Ibn Hibban. Kadhalika katika hadithi aliyoipokea Nana Aisha iko kwenye Bukhari pia yaweza kuongeza subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Katika rukuu aweza kueta pia subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Kwa hiyo almuhimu ni kuwa usipunguze kuleta subhana rabbiyal azim mara tatu. Ukitaka kuongeza sasa engeza, waipata dua hini Allahumma laka raka'tu wa bika amantu wa laka aslamtu khasha'a laka sam'i wa basari wa mukhi wa 'azami wa asabi wa sha'ri wa bashari wa dami wa lahmi wa mastaqallat bihi qadami lillahi rabbil alamin. Waweza ukaileta, huipati watie wenyewe wewe dua uitakayo. Baada ya kumaliza kurukuu ni kuitadili. Al-i'tidalu huwa audu al-musalli ila ma kana alayhi qabla ar-ruku'i. Wewe kabla hujarukuu ulikuwa wapi? Ulikuwa umelingana, ndio kaitwa itidali, kulingana. Rudi pale pale ulipokuwa umesimama, vile vile usimame na utainuka, samia Allahu liman hamida. Na ni sunna kusema samia Allahu liman hamida kwa imamu na maamuma pia usema samia Allahu liman hamida, au wengine wamenena maamuma la, atasema rabbana lakal hamdu, lakini uzuri na maamuma pia samia Allahu liman hamida. Kisha imamu na maamuma wote usema rabbana lakal hamdu, imma rabbana lakal hamdu au rabbana walakal hamdu. Hadithi imesihi zote mbili, rabbana lakal hamdu na rabbana walakal hamdu. Rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi Mil as-samawati, waweza kusema mil as-samawati kinahau, unaweza kusema mil'u samawati, yote ni sawa. Mil as-samawati kwa kurufaisha hamza, na mil'u samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma shi'ta min shay'in ba'd, au mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shi'ta min shay'in ba'd. Hii waweza kuleta. Kadhalika waweza kusema rabbana lakal hamdu mil'a samawati, usilete ile hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ile ni riwaya Mtume swalla sallam alimsikia mtu akisema. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali, alipoinuka katika swala akamsikia mtu akisema rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi, akiongeza hii hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Ye Mtume alikuwa hakuileta hii. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, nani mwenye kunena jambo fulani? Yani kunena hili hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Mbadui akasema ni mimi ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nimewaona zaidi ya malaika 70 yabtadiruna ayan yaktubuha, kila mmoja yuwakimbilia nani aiandike. Hadithi sahihi. Pengine mtu aweza kuuliza, malaika zaidi ya 70, mbona si uambie wenye kuandika mema ni raqibun atid, au sio? Mbona hapa tusikia tena 70 au sio? La, ni kuwa Mwenyezi Mungu kila kazi kuna watu amewakilisha, lakini yule aliyowakilishwa na yeye ana watu. Mathalan Israeli ni yeye peke yake, lakini na yeye ana wafanyikazi wake. Mwenyezi Mungu asema kul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum tatawaffahumul malaikatu. Unaona, alladhina tatawaffahumul malaika, huwafisha wao malaika wengi. Hakuna na malaika mmoja, malaika wengi. Ni kwamba Israeli ndiye wizara ya kifo ni yake, lakini chini yake kuna nini? Kuna wasaidizi, au sio? Bali wanazuoni wasema kwamba kila mmoja ana malaika wake wa kumtoa roho, lakini department hii iko chini ya wizara ya nani? Chuma chenyewe Israeli. Maana mmoja alimuuliza rafiki yake, akamwambia, maana mimi nitaka jina ambalo kwamba mwahitaji kizungu halikuenea sana, unique. Unique ni lijulikanao sana, sio lile jina ambalo halijulikane sana kule, jina unique. Akamwambia muite Israeli. Akamwambia ha, mimi mwenyewe nimuite, kisha akiitika hoyo. Sio hata jina ambalo hakuna mitaani, muite Israeli. Wewe ushawahi kusikia mtu aitwa Israeli? Sema naogopa. Waogopa nini? Asema sije kamuita Israeli, akaitika yeye hoyo, chuma chikaja. Si wataka unique wewe? Basi ita hilo ndo unique hilo. Israeli, muite mwanao Israeli. Hakuna mtu aita Israeli. Kama huyu Israeli ametukosea, la, wala hatukosea, basi tu. Wako Jibrili, au sio? Wako Israfili, wako Mikaili, lakini sijawahi kusikia Israeli. Haya, atakao jina unique hilo mmempa leo. Kwa hiyo usishangae hii hadithi kwa Mtume swalla sallam amesema mmeona malaika karibia 70. La, ni kwamba department ya kuandika mema na mabaya imeatiwa raqibu na atid, lakini chini yao kuna nini? Wasaidizi. Kisha hadithi kama hii pia yatupa mfumo ya kuwa hakuna ubaya katika dini kuweza ku create jambo, sababu huyu hakumsikia Mtume, hakuna hadithi ya Mtume alisema hivyo, aliwafundisha watu semeni kitu kadhaa. Huyu alijitengezea yeye mwenyewe tu. Baada ya kuitadili samia Allahu liman hamida, akasema rabbana lakal hamd hamdan, hichi kilima ndo alikizidisha, hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Haya maneno hayakumsikia, hayakutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye aliyazua yeye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuwa haya maneno ni mazuri, hakumwambia wewe wafanya jambo, mimi mwenyewe niko, waleta bid'a na mimi niko, wewe namna gani wewe? Mwambia bid'a na mimi niko, haina neno. Bora huangaliwa lile jambo la haribu swala, la vunda swala, ni baya ndani ya swala, la halina ubaya lolote, bismillah, twendeni. Mtume akalisifu akamwambia, nimeona malaika zaidi ya 70 yabtadiruna ayan yaktubuha, Wakimbilia, kila mmoja ataka nani aiandike, kila mmoja ataka yeye awe aandike thawabu zake. Kwa hiyo waweza kuleta dua kama hii, na ndio Mtume swalla sallam alikileta sana, Allahumma rabbana lakal hamdu au rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi mil'a samawati wa mil'a al-ard wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Kadhalika waweza kuzidisha ikiwa waswali peke yako, ahlu thanai wal majd ahqqu ma qala al-abd wa kulluna laka abdun la mani'a lima a'taita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, katika itidal. Kadhalika tumesema katika itidali ni sunna useme samia Allahu liman, uinua mikono, samia Allahu liman hamida. Sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi, baada ya kuinua mikono, sunna mikono urudi al-irsal, kuinyosha, si sunna kushika mikono. Sisi madhehebu yetu ya Imam Shafi. Madhhabi ambayo kwamba madhehebu yote manne hakuna kushika mikono baada ya itidali. Alokuja nayo ni Sheikh Abdul Aziz bin Baz, ndo mwanzo kueta kwamba kwenye itidali samia Allahu liman hamida wafunga tena mikono. Na uzuri wameelezea, wamekhtalifiana hata yeye na Al-Albani. Kuna kitabu chaitwa Al-Ijaz fi makhtalafa alayhi Al-Albani wa Ibn Uthaymeen wa Bin Baz. Hichi kitabu kimekusanywa masala walokhtalifiana Bin Uthaymeen na Sheikh Abdul Aziz bin Baz na Sheikh Nasiruddin Al-Albani. Wamekhtalifiana katika masala ya kuweka mikono. Sheikh Nasiruddin asema hii ni bid'a, haifai mtu kufanya. Sheikh Abdul Aziz bin Baz asema ni sunna, yafaa kufanya. Hayo ni ikhtilafu zao. Sisi kwetu katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, madhhabu Imam Malik, Imam Shafi, Imam Abu Hanifa na Ahmad bin Hanbal, hakuna kufunga mikono. Lakini hii ni haia, si jambo la watu kugombana kwa wewe mbona wafunga mikono. Afungaye mwate afunge, asotaka mwate asifunge, khiari ni yake yeye. Lakini usimlazimishe asofunga ukaona kwamba wewe ndio uko kwenye sunna ya sawa, la. Na pia usimkanushie kwamba yule anayefunga ukamwambia wewe umepotea, la. Jamani, ni tusameheane katika baadhi ya mambo. Hizi ni haia kama nilivyozungumza. Kwa hiyo ukishakuitadili, sisi kwetu sunna ni al-irsal, samia Allahu liman hamida, mikono waiweka kama kawaida. Hadithi ya kuwa kwamba thumma yaudu ila ma kana ilayhi qabla rukui, yeye ndo alifasiri kwamba atarudi afunge mikono, lakini wanazuoni wote wameifasiri atarudi katika hali ya kusimama, sio hali ya kufunga mikono. Kwa hiyo baada ya kuitadili, baada ya kurukuu ni ataitadili, na ni sunna aitadili, awe kule kuitadili kwake ni makusudiwa ni ya kuitadili. Kivipi? Nimalizie. Mathalan, mtu amerukuu, aliporukuu akashikwa na mbasua. Mbasua, kuna kitu sisi Kiswahili huitwa mbasua, kisunzi, au akahisi kama kuna damu yataka kuteremka, akashtuka, akafanya kama nini, kurudi juu. Ile kurudi juu akaitia, akaona hapa hapa mpatilize, samia Allahu liman, anamwambia la, haifai. Sababu wewe hukuinuka kwa ajili ya kuwa ulikuwa wataka kufanya nini? Kuitadili. Umeinuka kwa ajili ya ni kitu kimekujia. Saa nyingine unaweza kuhisi kama mshipa namna hiyo umekiingia tu, ukafanya kuinuka. Ukiinuka ukaona hapo hapo hata 2 in 1 samia Allahu liman hamida. Tutakwambia huku kuinuka kwako si kwa ajili ya samia Allahu liman hamida, huku umeinuka ni mshipa ulikuwa umekuingia. Kwa hiyo rudi tena kwenye itidali ukusudie samia Allah. Tunataka uinuke kwa ajili ya kuinuka. Yaani mimi nainuka kwa ajili ya kuitadili, si inuki kwamba nimeingiwa na kitu kwenye mshipa au nimesikia kitu kimenigonga kwenye bongo hivi nikashtuka. La, haifai. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.